Wenyewe wanakuambia punde si punde likatokea la kutokea. Sasa ndio kitu ambacho kimemtokea CEO wa Konde Gang Harmonize. Tayari ameshaachana na mpenzi wake ambaye watu walikuwa wakimtabiria mengi. Unajua mtu anapokuwa kwenye mahusiano kila mtu anakuwa analiongelea la kwake vile ambavyo anaona mwenendo wa mahusiano yanavyoenda na nini. Kwa hivyo watu wengi wakawa wanasema Harmonize hawezi kudumu na huyu mzungu wake ambaye yuko naye BRIANA na vitu kama hivyo. Sasa siku ya leo amethibitisha kuachana na mpenzi wake BRIANA kupitia ukurasa wake wa Instagram, ikiwa ni usiku wa kuamkia leo, ambapo Harmonize alikuwa kama ametoka hivi, yuko out nini club na nini, anazunguka zunguka huko, yupo amechill zake, anakula bata kivyake vyake, na hii akiwa amethibitisha mwenyewe kwenye upande wa Insta story, ambapo aliweka baadhi ya vipande vya video, lakini pia akaweka baadhi ya picha ambazo zilikuwa zina ujumbe ndani yake kwenye Insta story yake, ambapo aliweka kipande cha video ambapo akaandika single life again. Hii ikimuonyesha yupo kama kwenye casino fulani hivi ama night club fulani hivi, ambapo ameandika single life again. Alafu pia akaandika jumbe nyingi sana, akaandika kwamba back to the single life again, yani hivyo ujumbe wake ulikuwa ni huo hasa. Lakini pia kitu ambacho kimewaonyesha watu kwamba wawili hao huenda pia wasiwe sawa ni kutokana na ukiangalia kwenye kurasa zao za Instagram sasa hivi, ukienda ukasearch pale kwenye watu ambao Harmonize amewafollow, BRIANA hayupo, amemunfollow. Lakini pia hata ukienda kwenye upande wa BRIANA naye hivyo hivyo, BRIANA amekuwa ameunfollowiwa kwenye upande wa Instagram ya Harmonize. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli kimewatouch watu wengi sana. Pia Harmonize na BRIANA ni wapenzi ambao kama hawajadumu kwa muda mrefu. Haya ni mahusiano ya watu maarufu, mara nyingi yanakuwaga hivyo. Harmonize amemweka kwenye ulimwengu wa umaarufu, wa Tanzania wakamfahamu BRIANA, lakini matokeo yake ndio hivyo. Lakini kitu ambacho kingine kinaendelea kuongeleka sasa hivi ni kwamba huenda hii ikawa ni kiki, labda Harmonize na BRIANA hawajaachana, kwa sababu nadhani kama utakuwa ni mtu ambaye unafuatilia kwenye kurasa za Konde Gang, waliweka taarifa juu ya Harmonize kuachia ngoma yake mpya ambayo inaitwa Mwaka Wangu, ambapo huenda hii ngoma ikatoka hivi karibuni. Kwa hiyo watu wamejaribu kuunganisha doti na kusema labda Harmonize anajaribu kutengeneza attention fulani alafu ndio aachie kazi yake mpya. Hebu drop your comment na uniambie kama hata wewe ulikuwa unawaza ama ulikuwa unadhani pia mahusiano haya kati ya Harmonize na BRIANA huenda yasidumu, ama pia kama ni wewe ni mmoja wa watu ambao wanaendeleza mjadala wa kwamba Harmonize huenda akawa ametengeneza attention kwa ajili ya kuachia kazi yake mpya ya Mwaka Wangu na vitu kama hivyo. Mimi naitwa Mirado, nikusihi sana usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya TZ Trends Media, lakini pia kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunatumia jina hilo hilo la TZ Trends Media.